Kibayanino bwawe zumiranie Zaina na Mfundo.
Maana yake nini? Na mserego ni ngoma ambaye ilifurahisha watu, wakati mwingine ikichezwa wewe mwenyewe utafurahi. Na hapa naye dadangu hapa atatuambia wakati huo ngoma hiyo inachezwa, yeye alikuwa anajisikiaje? Shikamoo.
Marahaba.
Hebu tuambie kwamba mserego ulichezwa na kipindi kile mserego ikichezwa, kwa mfano ikipigwa ngoma, huo kwanza unachezwa wakati gani? Usiku.
Usiku
Kwa nini ngoma hii ilichezwa usiku?
Kwenye masherehe mkialikwa, kama kuna mtoto watoto wanataka waoe au kuna sherehe kama hivi, kwanza mserego wenyewe ndio ngoma iliyopigwa wakati Nyerere anatafuta uhuru. Akija mkoa wa Tanga anakuta mserego, anakuta makindi napigwa. Kwa hivyo ilikuwa ni ngoma maarufu, lakini baada tukaona kimya.
Na wanachezaje?
Wanasimama mviringo, wapiga ngoma katikati, wanazunguka.
Na swala la uimbaji inakuwaje?
Waimbaji wanaimba wawili wawili.
Mfano wake, kwa mfano, unafahamu hata wimbo mmoja ambao unaukumbuka kidogo?
Naikumbuka si utamaduni wetu.
Hebu tuimbe kidogo. Unaokumbuka wimbo unaokumbuka.
Zaina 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 na Mfundo zumirani kilabilo mamedo Zaina na mnungu kitili Zaina zumirani Zaina na kakoma uhemba honane mwana yudia tatedo Zaina ekenula nambaya Zaina zumirani Zaina kibayanino bwawe zumirani Zaina na Mfundo.
Maana yake nini? Maana yake nini? Yaani hivyo ulivyokuwa unaimba, maana yake nini?
Kwa kutokana na wale wenzetu ambao ingaje wimbo huu ni wa zamani, lakini kutokana na wale wenzetu ambao wameenda mbele za haki, sisi pia hatuna nani hii, tuna mfundo ni kitu kama hatuna raha vile kwa ajili ya wale wenzetu ambao tulikuwa.